Habari, kwa majina naitwa Gilbert Lema, ni mtaalamu wa masuala ya brandi, lakini kwa ujumla nataka kusema ni mjenga maudhui, content creator katika mfumo wa digital platform. Nipo hapa kushare na wewe, kukupa tu picha ya maana nini ya content creation, maana ya brandi na namna gani ya kuwasilisha kile ambacho nakifanya katika mitandao. Kama unavyojua sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi upo katika mtandao. Kwa mfano, kwa hapa Tanzania kuna mitandao mingi ambayo inatumika katika kuwasilisha brandi za watu. Nazungumzia kuna Facebook, kuna Instagram. Kuna watumiaji wa Facebook maximum milioni 6 na zaidi. Kuna watumiaji wa Instagram milioni 5 na zaidi. Sasa wewe kama mfanyabiashara, kama mpendwa, ambapo dunia sasa hivi imehamia, kukumbuka lazima tutafute mkate, si unajua? Je, unawasilisha vipi ile biashara yako ama brand yako katika mtandao? Sasa nipo hapa kukujuza, kukupa mbinu, tip, kukudafulia kwa ufupi lakini utaelewa. Kwa ufupi lakini utaelewa. Nianze na maana ya brand kwa sababu hili neno linatumika sana na watu wengi wanachanganya nini maana ya brand, kwa sababu kuna brand yani BRND na branding. Brandi ni ile hali ya taswira ambayo watu wanayo kuhusu bidhaa yako ama huduma yako. Hii taswira ipo kwa watu, inaitwa brandi. Lakini branding yani ING ni mchakato wa kufanya hiyo taswira. Sasa basi, kuna mkanganyo katika mtaa. Watu wengi unakuta mtu anatengeneza logo, anatengeneza jina, anatengeneza kitambulisho, anasema ni brandi. Ile ni sehemu ndogo tu ya brand, kwa kuwa brand iko katika sehemu kuu mbili. Kwanza kuna utambulisho, alafu na sehemu ya pili ambayo imebeba hisia na picha ama taswira ambayo watu wengi wazungumzii. Kwa hiyo unaposema labda nitengenezee jina, nitengenezee logo, nitengenezee vitambulisho, ile ni sehemu ndogo tu ya brandi. Lakini nakamilishwa na sehemu ambayo inabebwa na hisia na picha ambayo ni ule mchakato wa kile ambacho unakifanya. Tuendelee kwa kufafanua vitu viwili, brandi na branding. Brand yani BRAND na branding yani ING. Kwa sababu watu wengi wanachanganya ya mambo. Mpaka kitu kinakuwa brandi, ina maana huo ni mjumuiko wa vitu vingi sana. Kumbuka kwenye maana ya brandi ni ile taswira ambayo watu wanakuwa nayo kuhusu wewe ama huduma yako ama bidhaa yako, ambayo ile taswira inakuwa imewashika watu kwenye akili yao na mioyo yao. Lengo tu wanapokuja kufanya maamuzi ya huduma yako au bidhaa yako, wakufikiria wewe, hiyo ndio brandi. Kwa hiyo ni ile ni complete package, ile taswira nzima ama ushawishi mzima ambao watu wanayo kuhusu wewe, hiyo ndio brandi. Lakini kitendo cha kufanya hiyo brand iendelee kuishi na kuwepo na kuwepo na kuwepo na kuwepo ndio ile brand ya ING, branding. Kwa hiyo ni mchakato. Kwa kusummarize unaweza kusema brand imebebwa na sehemu kuu hizi mbili. Kuna utambulisho ambao ndio watu wengi tunajua mtaani, ambao tunazungumza kutoka majina, logo, si font, design, business card, t-shirt. Hiyo ni sehemu moja tu ya utambulisho. Mtu akiona, ah, hiyo ni fulani. Lakini kuna sehemu kuu ya pili ambayo watu hatuigusi, ambayo ni hisia na taswira. Kumbuka watu wananunua kwa hisia, ambao ndio watu wengi hawagusi hiyo. Umeona? Ambao sasa hiyo inawasilishwa vipi katika ulimwengu wa mtandao? Ndio kupitia maudhui. Kwa sababu maudhui ni kitu ambacho kinakuwasilisha wewe endapo haupo. Je, kwenye mitandao kama hapa Tanzania tunatumia sana Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, WhatsApp. Je, wewe maudhui yako unawasilisha vipi? Na kuna kuwasilisha hapo ndo watu wengi wanakuwa wana mess up au wanakosea. Kuna mwingine anakuambia, sasa hivi ukitumia video ndio inafanya vizuri sana. Mwingine anakuambia tumia graphics, mwingine tumia picha. Swali linakuja, je, uhalisia upo? Kwa sababu kuna mwingine anaanza kusema sasa hivi tumia video, lakini ukikaa mbele ya video au ukikaa mbele ya kamera kama hivi unaweza kuonekana una confidence. Maana kama ukionekana una confidence mtu anajua, una maana huyu kama mbele ya kamera tu ana wasiwasi, basi hata anachoniuzia ama huduma anayonipa haipo genuine. Kwa unashauriwa kutumia kitu ambacho unaweza kukuwasilisha. Kama ni video unaweza kukaa mbele ya kamera, tumia video. Kama ni audio ambayo lugha nyingine wanaita podcast, unaweza kutumia audio, tumia audio. Kama ni picha ambayo unahisi uko photogenic, tumia picha. Kama ni graphics, tumia graphics. Kwa hiyo lazima uchague njia ambayo unaweza kuwasilisha nini brand yako. Kumbuka ile ni taswira, taswira ya mtu. Mara moja tu mtu anajua kwamba wewe ni mtu sahihi ama sio mtu sahihi. Kwa hiyo ni dhana nzima ya brand Na brand ya ING. Nadhani hapo umenipata. Sasa ngoja niingie sehemu ya pili ambayo ilikuwa nadhani ni moja ya swali ambayo watu wengi wananiuliza, namna gani au umuhimu gani wa brand. Je, brand ina umuhimu gani katika maisha yetu ya kila siku?